Kiongozi wa kijeshi wa Niger na mkuu wa serikali ya kijeshi Jenerali Abdourahamane Tchiani amesema yuko tayari kwa mazungumzo ya kidiplomasia na viongozi wa jumuiya ya kikanda wa ECOWAS. Kauli hiyo inafuatia mizozo kadhaa na wajumbe hao wa kimataifa waliojaribu kupatanisha mzozo wa kisiasa nchini humo na ambao walishuhudia mapinduzi ya kijeshi yaliyomwondoa madarakani rais wa Niger Mohamed Bazoum Julai 2023. Viongozi wa kidini wa Nigeria wakiongozwa na Sheikh Abdullahi Bala Lau, kiongozi wa harakati Izala Salafist, dhehebu la Kiislamu, ndio waliokutana na viongozi wa mapinduzi Agasti 12, 2023 baada ya kuidhinishwa na rais wa Nigeria na mwenyekiti wa ECOWAS Bola Tinubu. Jenerali Tchiani pia aliomba radhi kwa kuwaepuka wajumbe wa awali wa ECOWAS, akisema alikuwa na hasira na uchungu na kwamba ECOWAS ilitoa amri ya kurejeshwa kwa Rais Bazoum bila ya kuwasikiliza na kuona kwamba inapendelea upande mmoja pekee. Wakuu wa ECOWAS walipaswa kukutana Jumamosi iliyopita ili kujadili uwezekano wa kuingilia kati kijeshi nchini Niger, jambo ambalo umoja huo ulisema lingekuwa suluhisho la mwisho iwapo chaguzi zote za kisiasa na kidiplomasia zitashindwa, lakini ililazimika kuahirisha mkutano huo kutokana na sababu za kiufundi. Hayo yanajiri saa chache baada ya muungano wa makundi ya kijamii nchini Niger kutangaza kuunga mkono jeshi la junta ambalo lilimpindua Rais Mohamed Bazoum mwishoni mwa mwezi Julai. Tangu muungano huo uliojulikana kama M62 ulioundwa mwezi Agasti 2022 umepinga sera na uhusiano wa jeshi la Ufaransa wa Bwana Bazoum. Vuguvugu la M62 lililoundwa kwa ushirikiano na mashirika 15 ya kiraia na lilizinduliwa tarehe 3 Agosti 2022 huku Niger ikiadhimisha miaka 62 ya uhuru kutoka kwa Ufaransa. Hii ni TMC News.